Kuondoa dhambi, ikasema kwamba hizo ni damu za wanyama, ni damu za kawaida, ni damu ambayo zilitumika kwa agano la kale. Ukisoma katika ina maana dini zao hazijawasaidia, madhehebu yao hayajawasaidia, lakini jioni ya leo nimekuletea ujumbe wa neno la Bwana ili niweze kukusaidia kukutoa kwenye mateso. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Biblia yangu inasema ya kwamba iko daraja la tatu. Tutaangalia damu daraja tatu. Iko daraja la tatu, hiyo ni damu ya mnyama, ni damu ya kawaida, ni damu isiyo na uthamani, ni damu ambayo hata ukipita barabarani leo kuna mbwa wamegongwa, wala watu hawakamati, wala watu hawazuiliwi, kwa sababu ni daraja la kawaida, ni daraja la tatu, ni damu ya mnyama isiyo na uwezo wa kuondoa dhambi, wala haina uwezo wa kuondoa magonjwa, wala haina uwezo wa kuondoa mikosi. Hiyo ni daraja la tatu, ni daraja la tatu, ni daraja la kawaida, daraja la kawaida. Hiyo ni damu ya mnyama. Hata leo ukienda machinjio, machinjio ya Singida, machinjio ya Manyoni, ama machinjio ya hapa nchini, watu wamechinja ng'ombe, wamechinja mbuzi, wamechinja kondoo, wala watu hawaogopi, kwa sababu ni damu za wanyama, ni daraja la kawaida. Biblia inasema hiyo ni daraja la kawaida. Akasema nimekuja ili niyafanye mapenzi ya Baba, ili aondoe sheria, alete neema. Jioni ya leo, damu ya mnyama, damu ya kondoo, damu ya mbuzi haiwezi kuondoa dhambi zako, haiwezi kusafisha uchafu wako, haiwezi kuondoa mikosi yako. Hiyo ni daraja la kawaida. Daraja la pili ni damu ya mwanadamu. Biblia inasema Kaini akaulizwa na ndugu, yuko wapi ndugu yako Habili? Biblia inasema akaulizwa Habili yuko wapi? Biblia inasema Kaini akajibu, sijui ndugu yangu, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu akamjibu, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Jioni ya leo iko daraja la pili, ni daraja, ni damu ya mwanadamu, ni damu ambayo ina thamani mbele za Bwana. Ukimwaga damu ya mwanadamu, ukimwaga damu ya mwanadamu ardhini, ukiwa, maana yake ile damu huwa inafuatilia, ile damu ndio inashtaki, inasema niliuawa bila hatia, nilikufa bila hatia. Hata ukienda mahakamani, hata kama wanaweka wakili, ila damu ile huwa inasimama pale, inasema niliuawa bila hatia, inashitaki mbele za Bwana, maana ina uthamani mbele za Bwana. Maana yake wewe unayetoa mimba, unasema mimi natoa mimba, eti mimi sijaua. Umeua, mikono yako imeshiriki, umeua ile kichanga, hata kama ilikuwa ni damu, umeua. Wengine wanasema mimi ni msichana, lakini umejiporomoa mimba, umeporomoa mimba ya kwanza. Wewe ni sio msichana, wewe ni mama wa marehemu, wewe ni mama wa marehemu, na mama yako ni bibi wa marehemu, maana umetoa mimba, umeua vichanga. Damu ya wale watoto inalia, inaomboleza, inashtaki mbele za Bwana. Biblia inasema damu ya mwanadamu huwa inazunguka, hata kama umetoa watu kafara, ile damu huwa inalia, lazima itakufuatilia. Ndio maana ukiua lazima utakamatwa na Jamhuri ya Muungano itakufunga.